Changamwe mna mjumbe Chali, hajijui maskini. Maneno aliyosema jana ndio imeingia kwenye moyo wangu. Huyu mtu siwezi kumdescribe. I'm 76 years old. My friend, ni uzuri ukata salama kazi. Unajua mtu pia mwili uchoka. Unaona bongo pia inakuwa affected. Wewe mjumbe mzima, juzi tu hata wiki moja bado, kwenye sherehe ya kitakatifu ya Idi Mbaraka, sherehe ya Mungu, unaongea pale katika municipal headquarter town hall pale inaitwa Treasury Square. Hao ndio makao makuu ya kiserikali kabla uhuru. Treasury Square inaitwa hivyo kizungu. Unasema Bwana Raila, sisi watu wa Mombasa hapa manispaa kazini, nyinyi watu wa bara ndio mko wengi, sisi watu wa Mombasa tuko kidogo pale kazini. Huyo kweli ana akili kweli jamani? Ni mtu mzima. Hebu nenda Makadara hospitali uangalie sura pale ni nenda Polisi hospitali uangalie sura pale ni wapi. Wewe mtu mmoja unasema kwamba watu wa bara ni wengi, na watu wa bara ndio wewe unategemea hapa Changamwe kupe kura, na huku unasema wameandikwa wengi. Kweli akili yako iko mzima kweli wewe? Wewe mtu mmoja, mimi nakumbuka, mimi nachuki na wewe direct. Kama kuna mtu akamwambie, hakuna mtu mnafiki kama Omari Mwinyi. The highest class of mnafiki. Hana haya, mrongo, hana ahadi. 1992 tukiwa mvita, kwa mdomo wake anasema, ndugu zangu wa Kiislamu, msimpe kura huyu Muislamu Nasiri. Nasiri anasaidia makanisa na anapeleka maiti za watu wa bara. Huyo ni Muislamu gani mwenye kusaidia kanisa? Huyo ni kafiri, alisema kule. Hiyo maneno iko kwenye moyo wangu mpaka leo. Akiwa Majengo, Waarabu asubuhi, hata kuna Nasiri anasaidia makanisa, huyu atoa harambee, anasaidia maiti kupeleka bara. Na mtu mmoja huyu. Leo na ajabu na kuja Changamwe, wewe ingia kimbilio, wewe ingia sile Catholic, wewe sio enda pale kwa Pastor Danieli. Sasa pale unapoingia ni magodown yale. Yale unaingia ni magodown yale. Yale ya Mombasa si kanisa. Haya ndio magodown unaingia Mwalimu. Uenda kwa Kristo kimbilio, watu wa mchango. Wewe kwa mtu wa kwanza kuja ni wewe. Utakuita 3,000. Akifa Mbaluya 5,000. Mjaluo akifa 10,000. Si unachanga hivi, tunajua mchezo. Wewe unaombea watu wafe, tutaki kazi. Nakwambia Mheshimiwa Mwinyi, toka. Kajembe amekufa lakini amefuka. Kajembe alipeleka Wakamba kazini. Tunawajua. Wajaluo tunawajua. Waswahili tunawajua. Hakubagua mtu. Wewe umepeleka Mkamba gani? Tuambie. Mjaluo gani umepeleka KPA au Pipeline au Kengen? Yupi tuambie umepeleka? Jamaa zako walio karibu. Hata Waswahili pia hawakutaki. Sasa sisi watu wa bara pia sasa tuanza msemo hatukutaki mzee. Rudi kwenye Tanzania Pemba. Yangu ni kwa uchungu. Rudi Tanzania Pemba. Au utapata aibu. Mtoto mdogo Fadhili anaongea tu pale jana. Mzee sasa bwana, umri wako sio mkubwa. Hebu simamia kiti kubwa kama ni senator, governor. Hakukutukana, ameongea tu kama mzaha. Wewe wamtisha mtoto kwamba ametumwa na watu, takuonyesha, takupeleka polisi. Kumbe ana panic bwana. Kumbe Fadhili kumbe ni tisho kwa mzee. Twende kazi. Atatuambia vijana gani wa Kibara mpeleka kazini, kutia kabro, watu hawali kabro. Ni pesa ya CDF. Kwanza hii CDF irudi kwa governor. County governor should be given CDF. Wajumbe ni bunge, watengeze sheria, watetee watu. CDF ndio watoa, huku waiba, hakuna mwenye kucheki. Mjumbe kazi yake ni kuoversee pesa imetumika. Sasa wewe over CDF watoa kwa watu, wengine wamekufa, yuko skuli form 2, kumbe ashakufa, wametia pesa mfukoni. Inyang'anywe wabunge, irudi kwa county Kenya mzima. Yeye akatetee bunge, anapewa bunge mshahara, anapewa allowance ya gari, anapewa mileage ya gari. Ya CDF pia unatubia pia mzee, haifai bwana. Chuma chako kimoto bado mzee, utaona mambo. Mungu akubariki sana.
Na kiongozi wetu ambaye tunamuenzi ambaye ni Bwana Omari Mwinyi ameongea mambo makali sana kutishia. Bwana Spika, mimi nauliza hivi. Bwana Omari Mwinyi, hicho kiti haukukipata kikiwa wazi, kulikuwa na mpinzani, kulikuwa na mtu alikuwa ako hapo. Kwa nini wewe hutaki kupata ushindani? Si ulitoa mtu, kwa nini wewe usitolewe? Wewe ni nani ambao huwezi tolewa, ambao unatishia watu unasema sasa utawapeleka polisi? Na ni sheria gani na ni katiba gani inasema mjumbe akipeleka mtu polisi hawezi tolewa kwa bili? Maanake yale ambayo ulisema Ulisema mtu akipelekwa polisi hawezi tolewa, kwa kauli ambayo inaonyesha kuwa wewe ukiwa pale ukipeleka mtu hawezi tolewa. Mimi nasema Changamwe ni eneo huru na kila mtu atafanya kampeni zake bila kushitishwa na mtu yoyote. Na sisi kama mimi Joel Ayuya anasema raundi hii 2022 unatuambia hapa umefanya makubwa Changamwe. Makubwa gani umefanya Changamwe? Makubwa gani umefanya Changamwe? Na tunaona industrial area hapa Changamwe watu hawana kazi. Watu hawana kazi. Na wewe sasa unatuambia umefanya makuu. Makuu gani? Na industrial zote zimelala. Refinery imelala under your leadership. Kabro hatukuli kabro. Kabro ni lazima tukule, tufanye upeweke kabro, maanake hiyo ni pesa ya mwananchi. Si ni pesa ya NGCDF. Unatutangazia kabro. Tutakula kabro na hatuna pesa, hatuna makazi. Watu wanalia Changamwe. Huu uwanja wote watu hulala hapa. Unatuambia kwani Mvita kuna mtu analala nje? Mvita kuna mtu analala nje? Hata badi sahi hata ako juu yako. Maanake sasa ukienda kule huwezi pata mtu analala nje, lakini hapa Changamwe utapata watu wamelala hapa, hawana mahali pa kwenda. Vibarua hakuna. Na hapa industrial area wewe ndio umekaa hapa kama kiongozi. Kuna poti hapa, hata Eric Kajembe. Marehemu Kajembe, Mungu amweke mahali pema. Lakini hii under leadership wa Bwana Kajembe tuliona watu wengi walienda na port, walipata kazi kwenda port. Wewe ni nani ambaye atasimama hapa hata kwa hii bunge aseme kuna mtu amempeleka under courtesy ya Mheshimiwa Omari Mwinyi port? Yuko wapi? Kama ni kadi unapeana kwa watu wako. Hizi kabro tendering unafanya kwa nyumba yako, kuanzia kwa sitting room mpaka bedroom. Kwa nani asiyejua? Sisi tunasema hivi, 2027 ikifika, kubali upate ushindani, na kijana mwepesi amesimama na tuko nyuma yake. Upende usipende, 2027 Mheshimiwa Omari Mwinyi, just back and go. Tumechoka. Tumechoka. Hii mara nne tunasema tumechoka. Kabro hatukuli kabro, tuko na njaa, hatuna makazi. Na in hali industrial area wewe ndio una lead hapa. Changamwe ndio ina lead kwa industrial area na hakuna kazi hapa. Mimi nimalizia nikisema Bwana Speaker, Mheshimiwa Omari Mwinyi usituishie na maneno.
Asante.
Tunasema 2027 ikifika tuko nyuma ya Bwana Fadhili na tunasema tuko moja kwa moja tutampa kura, haki itatendeka. Asante.
Wewe ukiulizwa umefanya nini katika miaka yako kama MCA Fadhili, sijui utasema nini. Na ni wewe unangoja wakati wa kura, unapanda juu ya mgongo wangu ndio wananchi wakupiga kura. Na wale waliokuwa wakikutuma unitukane ndio wanakwambia nenda kwa mzee bana, rudi kwa mzee, utaanguka wewe. Changamwe si mahali ya watu wa kutumiwa. This is a place where watu wamejikomboa. Kwa hivyo wewe learn to respect elders. Watu wa Changamwe na hiyo tabia. Usipatie vijana pesa kunitukana. Unajua mimi nikipeleka huyo kijana huko polisi atafungwa na wewe utaweza kumtoa huko. Kwa hivyo wewe chunga line yako, chunga line yako kabisa, na kama huna heshima tutakufundisha heshima hapa Changamwe.
Umewasikia wenyewe, hizo zinaitwa vitisho, kumaanisha jikoni inaanza kuwa moto. Dakika 2.
Thank you, Mr. Speaker. Naenda one on one kwa hiyo mada ya Omar Mwinyi. Kwanza tukiangalia hapa Changamwe, tukiangalia hata kwanza kwa hii bunge since ianze hadi kwa sasa. Tukiangalia kazi ya Omar Mwinyi, anang'ara na pesa ya serikali ya CDF na zingine. Anasema kuwa amesaidia Changamwe. Mbona asikuje hapa Changamwe asaidie vijana? Vijana wengi wako jobless. Wakati Fadhili ameamua kusaidia vijana, sasa yeye anaanza kusema anatukanwa. Hiyo ni matusi gani? Wakati mtu ameamua kusaidia vijana, anasema vijana hawana kazi na kuwatoa chini, removing them from nothing to something. Yeye anasema hiyo anatukanwa. Sisi kama vijana tutapigia kura mtu mwenye anatusaidia. Si lazima kwanza ukuwe hapo kiongozi. Tunataka ule mwenye kwanza kwa hapo ground. Mandugu zetu hapa wanatusaidia. Sisi wenyewe tunajisaidia hapa kama wanabunge kupata kazi. Kisha mtu anasema hiyo ni matusi, anatukanwa. Hiyo ni matusi gani? Yeye anasema amefanya kazi, ndio anasema amefanya kazi, lakini amefanya kazi kupitia serikali, pesa ya CDF. Mbona yeye mwenyewe asiseme upande wake yeye mwenyewe amefanya kazi kulingana na Akiweka cheo kando, amefanya kazi ye mwenyewe kama mwenyeji. Ye anang'ara na pesa ya serikali, lakini ukiangalia mtu kama Fadhili, ye mwenyewe ameanzia from the root. Anaangalia wale wenye hawana kazi, wale wenye wanahitaji empowerment, na anatu empower si kama vijana. Na wakati anatu empower, Mwinyi naye anasema atatufunga, atatupeleka jela. Kwa hivyo jela ndio suluhisho yetu. Anaona si vijana tunafaa kukaa jela. Si tunahitaji mtu mwenye anatu empower, mtu mwenye anatuinua, mtu mwenye anaweza akatuwekea kitu kumfukoni. Hatutaki mtu mwenye anatuambia vitisho baridi kuwa tutaenda jela. Si tunataka mtu mwenye anasimama na wananchi, si mtu mwenye anahangaisha wananchi, anasema ukijaribu kuinuka juu, when you are consciously know what you are doing, anasema hiyo ni mbaya kuwa utapelekwa jela. Si hatutaki hiyo. Si tunataka mwenye anatuinua sisi kama wanachangamwe, wale wenye hawana kazi, wale wenye hawana msimamo, wanapata msimamo na wanapata mahali ambapo wanaweza, they can have a voice to speak.
Mimi nachangia kwa kusema kwamba huyu ni rais wa bunge Mheshimiwa Omari Mwinyi, namwomba Fadhili usimjibu Mwinyi, tuachie sisi. Usimjibu Mwinyi, Mheshimiwa Fadhili, tuachie. Manake Mwinyi amejishukisha hadhi kama hadhi yetu. Nasema Mwinyi ushakuwa mbunge miaka 15 elekea. Mimi nimekupigia kura miaka hizo zote. Lakini sasa nasema kwa ufupi, retire, nenda nyumbani. Hata Atwoli mwenyewe ameamua ana retire. Umri wako sasa haikuruhusu kubishana na vijana. Hata ukiingia ndani ya bunge unapata kinosoro, kuna Babu Owino, vijana chupukizi chupukizi baba. Nenda senator baba, ama nenda governor. Sisi tushaamua tunakwenda na Fadhili Makarani. Mbeleni nilisema good dancer knows when to leave the stage. You cannot dance your entire life. Long itaanguka baba. Kwa hivyo nasema Bwana Mwinyi, kwa heshima tunakuheshimu. Wacha kutisha Fadhili, wacha kutisha vijana. Jikoni itazidi kuwa moto. Usipoondoka mwenyewe tutakupeleka msituni. Mbuzi washakwisha mjini, wewe nenda rudi msituni Bwana Mwinyi.